We Nino, umepata wapi ujasiri wa kuvaa nguo fupi namna hiyo?
Samahani kaka, hii nguo nilinunua muda mrefu na ilikuwa ndani imekaa bure, kwa hiyo leo nimeamua niivae.
Hivi wewe unatumia akili kweli? Unajua ni jinsi gani ninavyojitahidi kukulea kwenye maadili mazuri. Leo unatembea na nguo fupi namna hiyo? Unataka nionekane mimi kaka wa ovyo, si ndio? Tuachane na hiyo nguo. Mbona wachechemea?
Nilipata ajali.
Ajali? Ajali hiyo ajali gani?
Nilijikwaa mguu umeshtuka.
Nisikilize Nino. Najitahidi sana kukulea kwenye maadili mazuri. Nadhani kila mtu anajua. Na mimi najisifia huko mtaani kuhusu wewe. Sasa hizo tabia zako ulizozianzisha za kuvaa nguo fupi namna hiyo, mimi na wewe tutakosana. Na sio tutakosana tu, utakuja kunichukia. Sijui unanielewa? Afu habari ya kuzurura zurura siipendi. Angalia vyombo kule vijaoshwa muda wote. Sitaki jirudie.
Hiyo Laika, kila nikutana na wewe raha unazonipa inafikia hatua nipinge kauli za wazazi. Natamani sana nikuoe wewe.
Kweli au unaniongopea tu?
Kweli, naomba uniamini.
Mudi. Kwa hiyo kumbe siku zote ndio maana unanikwepa kwa sababu ya huyu kizabizabina huyu.
Chiku, huwezi nipangia mimi maamuzi yangu. Natambua kwamba wewe ni chaguo la wazazi na sio chaguo langu. Mimi nampenda Laika. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo siku zote hizi mbona hujawahi kuniambia? Na hata hao wazazi wako mbona hujawahi kuambia kama mimi haunipendi?
Huwezi nipangia mambo yangu. Nampenda Laika. Sijui unanielewa?
Sikiza nikwambie wewe mdada, huyu ni mume wangu mtarajiwa. Na ukiacha kuwa mume mtarajiwa, mimi ndio nilochaguliwa na wazazi wake. Ina maana nyinyi mtaendelea kukutana huko vichochoroni, lakini mimi ndo mke halisi.
Kuwa na wewe ni sababu nataka niwaridhishe wazazi, lakini chaguo langu mimi katika moyo wangu nampenda Laika.
Mudi, wewe kunijibu hivyo mimi mbele ya huyu? Nakumbuka nimewekeza muda wangu mwingi sana na kupenda wewe, na nikiamini kwamba utakuwa mume wangu. Alafu kumbe siku zote ulikuwa unanizungusha kweli.
Achana na mimi.
Mudi, unaniambia hivyo?
Ndio.
Niachane na wewe. Kwa hiyo ndio unaniambia mimi hivyo kwa sababu ya huyu hapa.
Habari za saizi kaka?
Salama kwema kijana.
Kwema. Samahani kwa kusitishia shughuli zako ndogo ndogo.
Bila samahani kijana.
Bwana, mimi kilichonileta huku kuna jambo ambalo nahitaji unisaidie. Mimi nahitaji kuoa na mwanamke ambaye nataka kumuoa anaitwa Laika. Nimejitahidi kuongea sana na kaka ili mradi aweze kunisaidia, ila anaonekana kabisa haoneshi ushirikiano wowote. Kwa hiyo naomba unisaidie ndugu yangu kunipelekea barua.
Kwanza kijana, nikupongeze kwa jambo zuri ulilowaza, kwa sababu vijana wengi saizi wanakwepa majukumu Hawataki kuoa. Kwa hiyo umewaza jambo zuri na jambo la heri pia. Utakapokuwa na mwenzako utaweza kuepukana na tamaa tamaa pamoja na vishawishi. Lakini pia utakuwa umeushinda ujana. Sasa mimi nani mpaka nikatae kukupelekea barua, mdogo wangu? Umewaza jambo zuri kwa sababu hata hapa mtaani wapo watu wengi sana ambao ungeweza kuwachagua kwamba kupelekea barua. Lakini umeona mimi na hekima na busara nilizonazo kwamba naweza kupelekea barua. Na nina uzoefu na kazi hizi kwa sababu hata kwa Mama Suzi juzi kati pale tumekula ubwabwa kwa yule kijana wake Juma. Kwa hiyo mimi naamini hata lako litaenda sawa.
Basi nashukuru sana kaka, nashukuru kwa msaada wako. Kamaji hapa.
Nashukuru kijana. Nashukuru sana. Basi sawa, hapa ushamaliza kila kitu hapa, maana yake jambo letu litaenda sawa.
Basi acha mimi nikuache na shughuli zako ndogo ndogo, baadaye tutawasiliana.
Ndio. Basi usiwe na shida.
Haya.
Namba yangu si unayo? Haya, usiwaze kijana.
Vipi bwana? Shida nini?
We mama, kama umemfundisha mwanao kudanga, basi kanitafutie mwanaume wa kudangia, lakini sio mwanaume wangu mimi Mudi.
Eti sio mwanaume wangu mie Mudi. Huyo Mudi angekuwa anakupenda angehangaika na mtoto wangu. Ukiona hivyo ndio utakiwi. Acha kujipendekeza.
Yaani nilijua nikifika hapa utaongea na mwanao ili atafute wanaume wengine. Mbona hapa kijijini wanaume wengi? Kwani shuti ni mwanaume wangu mimi peke yangu? Amtafute mwanaume wake, mwambie amtafute mwanaume wa kwake. Sio mwanaume wangu mimi Mudi. Mudi ni mwanaume wangu. Na kama ulikuwa hujui ndo nakujulisha hilo. Alafu isitoshe, mimi Mudi ni mume wangu na najulikana mpaka kwake. Lakini huyo mwanao anakutana vichochoroni huko. Wewe unalizia mwanao kalazo vichochoroni huko. Alafu nilikuona mstaarabu, lakini nimefika ndo nimejua kumbe wewe ndo unamfundisha mtoto wako kazi ya kudanga.
Ungekuja kwa ustaarabu ningekupokea kwa ustaarabu. Umekuja juu na mimi nakupokea hivyo hivyo juu. Haya, hiyo ndoa lini? Umetamka neno mume wangu, hiyo ndoa lini? Mwanaume akifika hapa duniani wote tunashare. Kama mume wako mfungie ndani.
Sikiliza wewe nikwambie. Nyinyi mmelianzisha? Mwanao sana alianzisha, na wewe unajifanya hutaki kumkanya mwanao sababu ndo unapata hela ya kula, si ndio? Basi mimi nitalimaliza. Kama umemshindwa kumlea mtoto wako, basi mimi nitamfundisha. Na siongee tena zaidi hapo.
Mikwala tu yomuona alivyokaukia, nafikiri mama huyo malaya mwenyewe mo ndani. Nyoo. Na hata mtoto wangu sijui kakimbia nini kumkimbia huyu mtu asionenepa. Welaika, hebu niletee hiyo hela mimi. Si umeenda kutafuta huko, mama mpaka unakimbizwa kimbizwa na mwisho ujikwae na visiki. Alete. Hebu fanya haraka bwana, Welaika. Wewe. Hebu jitoe huko.
Hiyo mume wangu, unachotaka kukifanya umekaa chini na kufikiria kweli? Kwa sababu kila kitu unakifahamu kuhusiana na yule binti. Yule binti kama unavyomjua, kijiji kizima ameshachafua kila mtu. Leo wewe unachukua ujasiri kabisa, yani unavaa ujasiri kabisa kwenye moyo wako kabisa, unaenda kumpeleka kijana wa watu kwenye moto kama ule. Hivi unafikiria nini? Aya, leo tayari unasimama wewe kama wewe, unampeleka kijana wa watu kwenye lile tukio, eti naenda kumuozesha, naenda kumsimamia kama mshenga ili aweze kuoa. Kesho na kesho kutwa kitakachomkuta chochote, wewe utaongea nini? Na hali ya kuwa unajua kila kitu kuhusu ule mdada. Kiukweli mume wangu, mimi hicho kitu sijapenda na sihitaji kabisa ukifanye. Kama mkeo umeamua kunishirikisha hilo jambo, mimi sihitaji ufanye hicho kitu, sitaki, kwa sababu ule mtoto wa watu naenda kumuingiza kwenye moto.
Nisikize wewe mwanamke. Tena unisikize kwa makini. Yuko hivi, kukupatia nafasi ya kukushirikisha kama mke wangu sio chanzo cha wewe kupayuka payuka na kunipangia na kuniingilia kwenye majukumu yangu. Unaanza kunipinga. Sasa nisikilize. Mimi kama mimi mume wako nimeshaamua na nitafanya. Kwani yule kijana hapa kijijini kuna watu wangapi? Kwa nini kanifuata mimi?
Maana kaona mimi na hekima na busara, lakini pia naweza nikamsaidia katika swala lake hilo. Sasa unavyokuja na kupiga piga makelele, sijui nifanyeje fanyeje, sijui itanipata jambo gani? Unataka uniwangie au? Kwani binti ana shida gani? Si binti kama mabinti wengine. Sasa umekuwa kwa mfano kama ndio ungekuwa ni binti yako, unasikia taarifa kwamba kuna mtu atakumchumbia, alafu unasikia kuna mtu anatia ngumu, anakataza, wewe ungejisikiaje?
Sheria ya dini inaruhusu mwanamke awe na mume wake na mwanaume pia awe na mke wake, lakini unaangalia ni mwanamke gani? Mwanamke unaona kabisa fedhuli yule, yani hana maadili yoyote, unaenda kumuingiza mtoto mwenzio kwenye janga kama lile. Hebu chukulia ingekuwa ni mwanao sana unapelekwa kwenye ule hatari kama ile, ingekuwaje? Mimi kiukweli hilo sijapenda na silipendi na silipendi na ninalipinga leo mpaka kesho. Kama wewe kufanya, fanya wewe kama wewe, lakini chochote kitakachokutokea, chochote kitakachokutokea dhidi ya yule binti usinihusishe na usinishirikishe. Mimi sasa hivi siongei chochote, na kama ulivyosema kila kitu utafanya mwenyewe, fanya. Kwa hilo hapo sihitaji kuliingilia na usiniambie chochote kuhusu na hicho.
Kwenda zako bana. Kwani wewe nani unanipangia bana? Najua ni lakini unaona umeshindwa kufuata, umeshindwa kuzingatia utaratibu na umezidi kwenye mipaka yangu. Sasa nitakachokifanya mimi, nitampambania huyo kijana mpaka nitahakikisha kwamba anampata huyo anayempenda. Alafu kitu kingine, yule kijana ana hela, kishanipatia hela. Mimi ninachoangalia ni hela tu. Kama kupeleka barua kanipa shilingi 10,000. Akienda kuchumbia akafanikisha bado ataongeza hela. Mambo mengine mimi sijui. Akitokea amegombana atagombana, mimi alinihusu. Sasa kama amegombana tunagombana wao. Sasa mimi nitakuwepo kwenye ndoa yao. Mambo mengine bana, puzi sana, mimi hata sitaki kusikia. Mimi nitapambana, nitalifanya mwenyewe.
Yaani Laika rafiki yangu, kilichonikuta jana.
Nino, ni kitu gani tena? Mbona tunatishana?
Yule Asheli si unamjua?
Ndiyo namjua.
Yule yule. Jana dada tumekutana. Kanipelekea moto mpaka nimeshindwa kutembea. Sijui unaelewa kipengele hicho.
Rafiki yangu nawe unafurahisha kweli. Kwa hiyo anakupelekea moto hadi unashindwa kutembea. We nawe unataka uniambie mpaka hapo bado hujazoea tu? Hebu acha ujinga bwana. Nino.
Yaani sio kutembea. Nimezima. Unajua kuzima? Yaani nimezima. Anavodai oh, kila tukikutana sijui simsifii. Kwa hiyo kanilia kitu cha Masai ili nimsifie.
Hebu usinichekeshe wewe.
Habari ndio hiyo, nimezima dada.
Haya, huko nyumbani imekuwaje? Kakako hajajua?
Kaka hajajua. Nimemdanganya kwamba nimejikwaa mguu umeshtuka. Ila bado kidogo tu ajue. Yaani kaka sina mnaye yule.
Basi naomba uwe makini kakako asijue. Si unajua tena mimi hapa mama kaniruhusu. Au unataka tena urudie jembe?
Nani wa kushika jembe? Sura ninayo. Afu nini tena nikashike jembe na ilijua. Hai, samahani.
Ah, rafiki yangu, ila naomba uwe makini. Mimi mamangu kaniruhusu, ni wewe tu na kakako huyo. Sijui umenielewa?
Haya bwana, ngoja mimi niwahi huko nyumbani maana akirudi akinikuta sipo ugomvi asijakanitia vibao. Nisindikize.
Hivyo kakupa shilingi ngapi?
2000.
Ah, twende.
Melina, wewe ni mwanamke wa tofauti sana hapa mtaani.
Abe,
Nilikuwa natamani sana uje kuwa shemeji yangu kwa mdogo wangu Soni. Sitamani nimuone akiwa anahangaika na mabinti hapa mtaani wapumbavu wapumbavu.
ni kweli Asheli, hata mimi natamani sana kuishi na Soni, lakini siwezi nikaishi na mwanamume ambaye hanipendi. Nilijua alivyoenda huko mjini atabadilika, lakini ndo kwanza yuko vile vile.
Labda tu nikuondoe wasiwasi. Mimi nikiwa kama kaka, hakikisha namshughulikia mpaka atakuoa tu. Sawa shem?
Sawa, haina shida, ngoja tuone kama itawezekana.
Haya, mimi ngoja nielekee nyumbani.
Sawa.
Warembo, habari zenu?
Salama.
Salama.
Laika, tunaweza tukaongozana wote?
Sawa, usijali.
Aisa.
Laika, kuwa makini na huyo mtu. Kama nilivyokuambia, maana mimi kanilia kizizi. Kabla hujafanya naye mkague kwenye mifuko.
Nini usijali kuhusu hilo. Mimi mwenzako chuma hapa. Vitu kama hivyo ni simple tu, hata siwazi.
Wewe tena.
Hey. Ah, bye.
Poa, mimi naenda zangu nyumbani.